Naomba cheti chako. Unajua cheti ndio kila kitu. Kwa hivyo nikilizika nacho hakuna shida. Hata hivyo nilikuwa na uhitaji mkubwa sana wa vijana kama nyinyi. Hongera sana.
Shukrani mheshimiwa.
Kutokana na cheti chako kinakuruhusu kabisa kufanya kazi kwenye kampuni yangu.
Nashukuru sana.
Na jiandae mentally and psychologically. Kuanzia wiki ijayo Jumatatu utaanza kazi rasmi. Hongera na karibu sana.
Asante sana bosi.
Na utaratibu mwingine wote ule kuhusu kuanza kazi na ofisi utapata kwa sekretari. Kwa hivyo hongera na karibu sana kwenye kampuni.
Asante bosi.
Baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama. Kila siku maugomvi, mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, hamuendi chumbani, mnatuelimisha nini? Kosa so kosa, mmeshakunjana kila kukicha, afadhali ya jana. Kumbukeni mtoto mlevyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zitabaki kwa baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama.
Natasha mwanangu, pole sana kwa changamoto ambazo unakutana nazo tangia umefika humu ndani. Lakini katika dunia hii mwanangu, kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Na wewe mwanangu, kwa sasa upo darasani unajifunza. Natasha mwanangu, hapa duniani kuna watu wenye roho mbaya na roho nzuri. Lakini amini, kila kinachotokea duniani mwanangu ni kwa ajili ya kujifunza. Na Mungu ndiye anayefahamu hatima ya kila mmoja wetu, sababu yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu. Na pia kama Mungu ameandika hatima yako kwenye changamoto, lakini kama hatima yako itakuwa ni nzuri, basi naamini muda wako utakuwa bado hujafika.
Baba, kwa sasa nina amani kwa sababu nipo na baba yangu. Baba, tangu nikiwa mdogo mpaka leo maisha yangu siyaelewi. Nimepitia changamoto kubwa sana.
Naona mmepoa kwa sababu jumba jipya sasa na nyinyi mnajikuta wageni, si ndio? Hapa ndo nyumbani sasa. Angel, changamkeni. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Nyumba ndo hii. Vipi? Umeipenda?
Nimeipenda nyumba kubwa. Lakini yaani kwa maisha sasa hivi tuliokuwa naye, hii nyumba ilivyo kubwa hivi, umeipataje?
Mke wangu, mimi nilikwambia nina watu. Si unanielewa? Unakumbuka siku ile nilikwambiaje? Na rasilimali watu. Kwa hiyo hawa watu ndo walioniwezesha mimi. Unajua, ukiwa na watu na ukatenda mema kwa watu, hakika huwezi kuanguka. Kiufupi tu labda nitakuchanganya. Nimekutana na rafiki yangu wa kitambo sana ambaye nimesoma naye. Siku natembea na shangaa ndinga hilo hapo. Ana gari la maana, akafunga breki. Ha! Bwana wewe. Ni wewe, ni wewe. Ah bwana, shida zangu zikaisha hapo. Ndio maana siku ile nilikwambia hivi karibuni tunahama. Kwa hiyo kila unachokiona humu ndani ni yeye. Mambo yote unayoyaona hapa, kwa sababu nilimpa ukweli ya kwamba mimi sasa hivi hata kijiko kinanisumbua. Kwa hiyo akaamua kufanya kila kitu.
Oh. Habari yako mwanamke nimpendaye. Habari yako na wewe?
Salama.
Wewe mwanamke, hata kama usipokubali salamu yangu, bado wewe ni mwanamke uliye sahihi katika maisha yangu. Ulimwengu wa moyo wangu umekukaribisha wewe. Ninachokihitaji kwako ni kibali chenye kuniruhusu cha kuniruhusu kuja kwenye maisha yako. Najua wapo wanaume wengi wenye kukwambia wanakupenda, ila mimi ni mwanaume wa tofauti. Niko tayari kufanya vitu vikubwa ambavyo wewe ufikiri. Lakini acha nikwambie kitu. Macho yako yanaponitazama, hata sura yako jinsi ninavyoona ukiwa umekasirika, nikitoa unyayo wangu wa mguu wangu, bali kuiona tabasamu lako likiwa linaniita na kunikonyeza kwa mahaba mazito.
Baba yangu, mpaka sasa sijui hatima yangu. Lakini nikuombe kitu.
Niambie mwanangu.
Mama akija, tuondoke twende tukatafute sehemu ya amani. Kwa sasa nahitaji niwe na wazazi wangu wote wawili waliokamilika ili nipate malezi bora. Seti baba.
Okay. Sawa mwanangu. Akija mama yako nitafanya hivyo.
Lakini sasa amefanya ana maana, anajua. Unajua mke wangu mimi nimesoma, nimebukua. Kwa hiyo ana kampuni yake huko, anajua bila mimi mambo hayaendi. Kasema kabisa njoo nikuweke nafasi moja nzuri sana. Kwa hiyo anajua kabisa tutakatana wapi. Kwa hiyo hivi karibuni naanza kazi. Kwa hiyo mambo yote yapo vizuri mke wangu.
Cha kuwaza sijui nimetoa wapi, sijui nimekuwa jambazi. Mimi simo.
Siku zote naambiwa simba muwindaji hata kama akiwa na njaa hajawahi kukata tamaa kwenda kuwinda. Mwanamke, unavyonikataa leo mimi, moyo wangu huwezi kujua unaumia kiasi gani. Najiona kama niko baharini nikiwa na ngalawa ama mtumbwi. Wakati huo bahari ikiwa imechafuka na tsunami. Acha nikwambie kitu kimoja. Na mtu wa kuniokoa katika bahari hiyo iliyochafuka na tsunami ni Malkia, ama kwa jina jingine malaika wa Mungu aliyoko juu mbinguni. Na Mungu mwenyewe alikushusha kuleta duniani kwa mfano wa mwanadamu wa kawaida ambao ni wewe. Sema ujijui, ila macho yangu yamekutambua wewe ni malaika.
Hapo umeelewa eh?
Nimeelewa. Nimefurahi, lakini nyumba nzuri. Nimefurahi.
Hapo sasa kaa kwa amani. Sawa mama?
Nakuelewa mume wangu.
Bosi,
Ndio Angel.
mimi nimekuelewa. Na kwa sasa kwa kweli akili zetu zimetulia.
Kabisa, kabisa.
Lakini naomba mnifikirie na mimi jamani. Kila siku nyumbani wanazidi kunipigia simu. Simu zinaita, nasumbuliwa. Wanataka niwatumie chochote kitu. Na hapa kwenu nimefanya kazi miaka mingi, muda mrefu. Hamjanipa hata 100. Na wanataka nirudi nyumbani. Aya, nitarudi nyumbani vipi bila hela mimi? Nitarudi vipi? Kwa miaka nilokaa hapa afu nirudi kule bila hela? Watanichukuliaje? Au mimi nitaonekanaje kule nyumbani? Sasa tena mimi bwege kabisa, sina akili, nimekuja tu kucheza.
Angel, huko usifike. Nafikiri nilikwambia ni kitu gani ambacho tunahangaikia kwa sasa. Kweli mimi ndo niliteleza, lakini kuteleza sio kuanguka. Na nilikwambia kabisa mambo yakikaa sawa, pesa yako utaipata yote. Kwa hivi karibuni mimi naanza kazi, pesa yako utaipata yote, si ndio mke wangu?
Ni kweli tutakupa.
Nitakupatia.
Kingine, ninavyokaa mbali na wewe ama nikipoteza hata theluthi bila kukuona, moyo wangu unapitia maumivu ambayo siwezi kuelezea. Tena leo bora acha nikuelezea kipo na rafiki yako. Unavyokaa mbali na mimi, najiona kama mwanaume niliyekosa ushujaa nikiwa katikati mwa vita, lakini nafsi na moyo inanituma niendelee kupambana.
Boss, hayo maneno yako nimeyachoka. Maneno hata kwenye kanga yapo. Utanilipa changu, utanilipa changu. Kwenye nyumba ya kwanza utanilipa changu. Tumeenda nyumba ya pili utanilipa changu. Hapa napo utanilipa changu. Mimi hapa sijaja hapa kucheza. Nimekuja kufanya kazi. Na mimi sio mtoto wenu. Wala babangu hajaja kusaini mkataba wa utumwa. Nimekuja kufanya kazi nikiwa huru. Sitaki kupangwa pangwa. Nataka changu. Nataka pesa yangu. Nimechoka jamani, nimechoka, nataka changu.
Bado sioni matumaini na imani. Vita ya mapenzi, vita ya kuhitaji penzi kwako, siku moja nitaishinda. Leo hii nimezingirwa na maadui wengi, nikiwa katikati mwa vita. Ninapotazama mbele yangu, namuona kabisa mwanamke ambaye anakuja kuniokoa nyakati ambazo nimejikatia tamaa, ambaye ni wewe. Kama leo wewe unaweza kuniruhusu kuniacha nikadondoka katikati mwa vita, heri ya kuwa una nafasi ya kuniokoa, acha iwe. Hili ndo neno langu la mwisho, na kutakia maisha mema kwa siku ya leo. Lakini nitakapokutana na wewe, siwezi kushindwa kuzimba nyimbo zenye ngurumo zilizomo katikati mwa dhumari yenye kupuliza mawimbi mazuri, hata kiumbe, hata binadamu, hata malaika walioko mbinguni na Mungu mwenyewe kupenda kusikiliza. Na kutakia wakati mwema.
Kabla hajaja mama yangu na baba yangu kuja kudai changu, nataka mimi mwenyewe nisimame nipiganie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nataka changu. Nimechoka maisha ya kila siku nitakupa, kila siku nitakupa. Na mkiniletea masiala nitakuja kuwashtaki. Sijui mmenielewa?
Asia. Huyu kaka ndo nilikuwa nakwambia.
Ah.
Si umesikia mwenyewe? Maneno yake umeyasikia?
Lakini uongo sana. Ana maneno mazuri. Maneno yake ni mazuri, anashawishi, alafu ni ana misamiati fulani hivi. Ah, kwa kweli. Lakini kinachonishangaza sasa, muonekano wake na maneno yake ni vitu viwili tofauti.
Nafikiri umeanza kunielewa.
Hapa nakuelewa shoga. Ila uongo dhambi. Kaka mashallah. Ukiachana uchizi, alafu na misamiati fulani hivi. Mashallah.
Nilikwambia ukimsikia mwenyewe lazima utapata kitu.
Lakini kinachonitatiza ni kwamba na maneno mazuri, akikaa kwenye muonekano wake yule mwanaume.
Nashukuru umeanza kunielewa. Tuondoke.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Sasa kwa kuwa kazi sinaanza kesho kutwa mke wangu. Sasa mshahara nitakaopata au la sivyo mimi nitamuelekeza. Bwana, mimi nina 1 2 3. Kwa hiyo kama kaweza kutupatia nyumba kila kitu atashindwa hiyo hela. Kwa hiyo mimi nikianza kazi nitamwambia anitangulizie kiasi kidogo, nakupa wewe yote. Alafu wewe sasa hata kama hamna chakula hapa nyumbani ndio utatufikiria. Si ndio mke wangu?
Ndio.
Si unanielewa? Kuhusu hilo ondoa wasiwasi mama.
Naomba tu tuvumilie kwa hili.
Hilo limeisha, lakini ndani ya siku 2-3 hizi tujipange tukawachukue watoto sasa. Sawa eh?
Sawa.
Jackie na Jay ili tuwalete tena, ili mama tuone tupo sawa, tunaondoka wote kwa pamoja. Tukachukua watoto tuwalete, kazi inaendelea kama mwanzo na maisha yangu yanarejea kama mwanzo. Hakuna kitakachoharibika. Sawa mamangu eh?
Hayafai, hayafai, mkaidi bara. Hayafai, hayafai, mkaidi. Tulimwambia mambo nayofanya hayafai, yeye akasema niacheni. Chunga familia, ipo siku tadai, una watoto nyumbani. Kumbe mkaidi wakabaidi mpaka siku ya Idi. Kumbe mkaidi we ona.